Bungeni leo.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Afya naomba kujibu swali la Mheshimiwa Fatma Hassan Toufiq, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa mujibu wa takwimu za Mfumo wa Taifa za Uendeshaji wa Huduma za Afya MTUHA, jumla ya wagonjwa 86,990 wa sickle cell walihudumiwa kwa mwaka 2022. Aidha, takriban watoto 11,000 kwa mwaka huzaliwa nchini wakiwa na ugonjwa wa selimundu unaohusisha kurithi vinasaba toka kwa wazazi. Hivyo basi, takriban watu 200,000 nchini wana ugonjwa wa sickle cell. Mheshimiwa Naibu Spika, mikoa iliyoathirika zaidi na ugonjwa wa sickle cell ni Mwanza, Tabora, Kigoma, Mara, Dar es Salaam na Pwani. Tafiti pia zinaonyesha sehemu zenye maambukizi ya ugonjwa wa malaria kwa wingi ndizo ambazo pia zina wagonjwa wengi wa sickle cell. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kuwasilisha.
Mheshimiwa Fatma.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika, ninashukuru majibu ya serikali. Nina maswali mawili ya nyongeza. Je, nini mkakati wa serikali wa kutoa uelewa katika ile mikoa ambayo imebainishwa kwamba ina wagonjwa wengi wa sickle cell? Swali langu la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, nini mkakati wa serikali wa kuwaelimisha watarajia wa kuoana ambao wana maambukizi ili kusudi waweze kuchukua hatua? Asante.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nijibu maswali mawili ya Mheshimiwa mbunge Toufiq kama ifuatavyo. Moja, swali lake la kwanza, kwanza nimpongeze kwa sababu kwa kweli amekuwa na mchango mkubwa tu, sio kwenye kuuliza maswali, lakini kwenye kuja mwenyewe wizarani kuhamasisha baadhi ya mambo mbalimbali yanayofikiri yanahusu jamii. Lakini nianze kwa kujibu swali lake la kwanza. Kwanza tuna kampeni ambayo inafanyika na American Society of Nephrology kwa kushirikiana na chuo kikuu chetu cha Muhimbili, ambacho wanaenda sehemu mbalimbali wanafanya utafiti na kila mwaka wanagundua watoto 10,000 wenye tatizo hilo. Lakini pia tunatumia siku za kuazimisha haya magonjwa na kuhamasisha kwa njia mbalimbali. Lakini wakati sasa tunaamua kwamba tuende kila hospitali sasa, kila mtoto anayezaliwa tuhakikishe kwamba anapimwa tatizo ile, kila mtoto, ili kuweza kuwatambua mapema. Lakini swali lake la pili ni hili la kusema kwamba tunafanyaje watu ambao wanataka kuoana watambue afya zao. Kwa kweli hilo linafanyika kwenye kampeni zetu wakati wote, tunawahamasisha wachumba waweze kupima ili kujua hali zao kama wana hizo trait za sickle cell kabla hawajaamua kupata watoto.